Unavyoota ndoto ya uwepo wa mnyama fulani pale ina maana kubwa sana kibibilia, kwa sababu mara nyingi mnyama anawakilisha utawala. Kwa hiyo kwenye eneo lolote, ni edha unaloishi au ni eneo la kazi au ni eneo umewekeza, ukishaanza kuona mnyama fulani pale, ujue ni roho iko pale, iko kwenye lile eneo. Wa kwanza, simba. Simba ni roho ya kiutawala ya mabavu, ni roho ambayo kwa watu ambao wamefuatilia masuala ya simba, simba ana territory na yeye, yaani mnyama simba kule porini na yeye ana himaya yake. Kwa hiyo hauwezi kuja kwenye hii himaya yake kwa sababu yeye ndio mfalme, na hii himaya anaipataga kwa kupigana, na yeye ni championi fulani fulani, amekuwa championi yuko pale. Kwa hiyo ukishamwona simba mahali, ujue ni roho fulani ya mapambano, ya utawala wa kimabavu na ya kimapambano, roho ya kutisha, ya vitisho iko katika eneo fulani. Simba wa kwanza kabisa, unaota umeenda kazini ukakimbizwa na simba, au uko pale nyumbani ulikuwa unaenda dukani ukakimbizwa na simba barabarani, ujue kuna hiyo roho katika eneo hilo, au nyumbani kwako simba. Lakini kuna watu wengine nimeshasikia kabisa ameota tembo. Tembo, unaota tembo ni mfano wa roho zinazowakilisha eneo fulani. Tembo ni mnyama mkubwa, ni ufalme mkubwa, ni utawala mkubwa wenye nguvu na kandamizi. Simba vile vile ni kandamizi kwa mapambano, lakini huyu tembo ni utawala kandamizi ambao una nguvu kuliko wewe. Ni roho ya kieneo, utawala kandamizi. Huyu mtu ana nguvu kuliko wewe, labda ya kiuchumi. Atatokea kama tembo. Tembo yeye hatumii nguvu, uzito wake unamtosha kukandamiza. Kwa hiyo unaweza ukaona mahali ukaota ndoto kwa mfano ya tembo. Tembo, roho kandamizi. Alafu kuna roho nyingine, mbwa. Mbwa, ukiota mbwa, mbwa na yeye ni mnyama wa kihimaya, wa kieneo. Sio wakati wote mbwa anamaanisha zinaa, hasa pale anapokufukuza au anapokung'ata. Kwa sababu mbwa cha kwanza ni mlinzi wa eneo. Kwa hiyo kuna mahali ukiona unakimbizwa na mbwa, ujue lile eneo linalindwa, kuna roho iko pale, umeshaonekana wewe sio wa pale au ni adui. Kwa hiyo hii roho inakukimbiza. Kuna watu hadi wameng'atwa na mbwa kwenye ndoto. Inamaanisha unapambana na roho ya juu wakati ya chini haujaiweza bado. Kwa hiyo hii ya chini inatoka kushambulia. Mbwa ni mlinzi wa eneo. Na siku moja nilikuwa naangalia makala, walijaribu kutengeneza wakiangalia tabia za mbwa. Kwa mfano, ukipita mahali kwenye mbwa mkali, mbwa anajua mipaka. Ukiwa nje ya mpaka wa lile eneo hakubwekei, hata akikubwekea anakubwekea kwa mbali. Ukishafika kwenye ule mpaka, anaongeza kama anataka kukung'ata. Anaweza akaenda na wewe akikubwekea, ukishatoka nje ya ule mpaka anakuacha. Kwa hiyo mbwa ana akili za kujua eneo, ana akili kabisa. Hawezi kukuona kwa jirani akaenda kukushambulia, atabweka tu. Ana mlio wake wa kusema kwamba kuna kitu fulani kipo huko, lakini atakushambulia ikiwa umeingia kwenye eneo. Ndio maana hata kama ni sehemu ina fensi, anaweza akaja mpaka kwenye fensi, anabweka anabweka, lakini hawezi kutoka nje ya fensi hata kama anaweza. Kwa sababu gani? Anajua hilo lingine sio eneo langu, eneo langu ni hili. Kwa hiyo mbwa ni mnyama wa kieneo, anajua kabisa kwamba hili eneo la kwangu na yeye ni mlinzi. Kwa hiyo unavyoona kwamba unapambana na mbwa, ujue unashindana na utawala wa pale, alafu umekutana na mlinzi wa hilo eneo. Mbwa mlinzi wa eneo.
Huyo sio mkuu wa eneo, ni mlinzi wa eneo. Lakini kuna wanyama wengine ambapo ndo nataka tukae hapa muda mrefu. Kuna wanyama wengine ambao unaweza ukawaona aidha anakukimbiza. Kwa mfano nyoka. Nyoka vile vile ni uwepo wa roho fulani kwenye lile eneo. Cha kwanza kabisa, nyoka ni roho ya maneno. Maneno, andika kwa ujumla kabisa, maneno. Nyoka ni roho ya maneno. Nyoka ni roho ya maneno. Nyoka ni roho ya maneno. Kwa hiyo unavyomuona nyoka mahali, ujue utawala ulioko pale unatumia vitisho, unatumia maneno kukushambulia. Maneno. Kuna mtu anasema mimi dukani kwangu naotaga kila siku kuna nyoka mlangoni. Kuna nyoka mlangoni. Ni maneno, wamemsema mpaka ile biashara imefungwa kwa vinywa. Na ni ukweli, amegombana na watu wote pale. Nikamuuliza tu kiurahisi, ehe, unaelewana na majirani zako wengine mnaofanya naye kazi hapo wenye frame nyingine? Akasema tuelewani. Shida ni nini? Maneno. Haelewani vile vile hata na mwenye nyumba. Ni kugombana kila siku, wanakuja anafoka, wanagombana. Nyoka, utawala wa maneno. Nitakusomea Yeremia 18 mstari wa 18 uone kitu pale. Hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia. Unaweza ukaweka Yeremia 18 mstari wa 18. Ngoja tusome wote kabisa. Ni roho ya maneno, maneno ya uchungu, maneno ya kukushambulia au ya uongo na ulaghai. Kwa sababu maneno yana nguvu ya kufunga kitu. Yeremia 18 mstari wa 18. Maneno yana nguvu ya kufunga kitu. Hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu. Kwa hiyo huyu mtu anashambuliwa sio kwa uchawi, sio kwa uganga, kwa maneno. Kwa hiyo watu wamefanya shauri wamshambulie Yeremia kwa maneno. Kwa hiyo ukikuta mahali kuna roho hiyo inatawala pale, mkuu wa anga, silaha anayotumia ni maneno, utaona dalili ya kitu kama hicho, nyoka. Kwa sababu nyoka ni mwerevu wa maneno, maneno yote ya ushawishi, ya kudanganya, ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa, ya uongo. Nyoka, maneno yote ni ya nyoka. Kwa hiyo nyoka ni mnyama anayeashiria utawala wa roho hiyo. Lakini vile vile kuna roho nyingine anazowakilisha, lakini ya muhimu ni hiyo maneno. Lakini vile vile mnyama unayemuona mahali anaweza kuwa na maana tofauti kiroho juu ya eneo. Kwa mfano mnyama kama ng'ombe au mbuzi au kondoo, hawa wanyama hawa ni wanyama ambao wanatolewaga sadaka. Hawa wanyama, uko kwenye eneo ukaona kuna mnyama pale, ni wanyama ambao wanatumikaga kama sadaka, wanyama wanaotumika kama makafara. Kafara gani? Ya kusimamisha utawala pale. Kaini alivyomuua Abeli, Mungu anamwambia damu ya ndugu yako inakulilia kutoka kwenye ardhi, inamlilia Mungu kutoka kwenye ardhi, inadai kisasi. Kwa hiyo huyu mnyama anavyofanyiwa kafara mahali, anafanyiwa kwa sababu gani? Kuna mfalme, kuna mtawala anaadhimishwa mahali pale. Kuna mtu fulani anaabudiwa mahali pale, kuna mkuu fulani anayetawala pale. Kwa hiyo ile kafara inapotolewa pale katika ulimwengu wa roho, Yule mnyama anabaki akishuhudia hicho kitu, akiudhibitisha ule ufalme kwa njia ya kafara yake. Ndio maana ukienda, watu zamani walikuwa wakipewa shamba huko vijijini, lazima wafanye kitafrija, wachinje kitu au wanywe kitu fulani. Lakini kuna nyingine zilikuwa zinahusia kabisa kuchinja, hasa eneo likiwa linatolewa kwa ajili ya kazi maalum, mnyama fulani anachinjwa kuusimamisha ule ufalme. Kuna mahali tulikuwa tunaomba kwenye kanisa fulani, nilikuwa nawasaidia pale kuongoza maombi ya kuombea kufungua malango ya kanisa. Baada ya maombi ya muda mrefu, siku moja usiku Mungu akanionyesha ng'ombe mkubwa amesimama kwenye lile eneo. Lile eneo ni kama hili, kuna nyumba pembeni na vitu vingine. Lakini katika ulimwengu wa roho nikaona zile nyumba hazipo wala kanisa, ni eneo moja kubwa kubwa sana kama mtaa. Alafu kuna ng'ombe mkubwa mweusi amesimama pale. Alafu pameota majani kama vichaka. Sasa sikujua tafsiri yake ni nini, ng'ombe mweusi. Lakini baada ya kumuuliza Mungu ndio akaniambia huyu alitolewa kafara. Nikaona wazee wamekaa, wale wa kiasili, wanachinja ng'ombe, wanamkabidhi mtoto hilo eneo kwa kazi maalum, ng'ombe mweusi. Huyu baba alikuwa ni kama chief, mtu wa mambo ya kiasili. Kwa hiyo alivyogawa urithi, sasa zamani urithi ulikuwa unagawanywa mkubwa kwa sababu palikuwa hapajaendelea bado. Akamwambia, wewe itabidi ukae hapa ili uendeleze hichi kitu unachokifanya mimi, itabidi ukae hapa. Akamkatia lile eneo, wakafanya ibada kumkabidhi kwamba wewe ile eneo la kwako. Sasa kilichotokea, yule mtoto hakukaa pale, akaondoka na hakufanya ile kazi. Lile eneo likabaki wazi kwa muda mrefu. Hicho ni kizazi cha nne. Mtoto wake akaja akakaa pale akaanza kuliuza. Ikabaki sehemu akawapa watoto wake. Hicho ni kizazi cha tatu. Kizazi cha tatu, lile eneo sasa limeshabaki kama nusu. Wakauza sehemu, wakauzia kanisa. Kanisa likajengwa pale. Ni miaka mingi. Lakini sasa vitu vya pale vikawa haviendelei. Lile eneo. Yule ng'ombe amekaa pale katika ulimwengu wa roho. Anasema kuna kitu kiliadhimishwa kwenye ili eneo, ni kwa ajili ya utawala fulani. Kwa hiyo mnyama anawakilisha sadaka iliyotolewa hapo kukabidhi hilo eneo. Kwa hiyo lile eneo hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo unaweza kuta wewe umenunua eneo na hata aliyekuuzia na yeye hajui ni nani ambaye alikuwa na hilo eneo mwanzo na alifanya nini, na yeye aliuziwa na mtu. Unapoingia kwenye maombi kutaka kutafuta mabadiliko, hasa kwa mtu ambaye aliokoka, unaweza ukaletewa mnyama fulani yuko pale. Ukimwona huyu mnyama ujue kuna uhalali wa utawala fulani kuwa kwenye hilo eneo. Ukiona huyo mnyama, kama unaandika andika, ujue kuna uhalali fulani wa utawala kuwa kwenye hilo eneo. Tunazungumza ushindani wa kiutawala. Kuna uhalali fulani wa huo utawala kuwa kwenye hilo eneo. Unaviona mnyama kama huyo. Sasa hii inamaanisha nini? Unapoanza kushindana na roho zinazotawala kwenye eneo lolote, lazima uanzie chini. Watu wengi wanajaribu kuomba kwa habari ya eneo lao, lakini wengine hata wakilala wanashangaa wanapata mashambulizi. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, kama unaandika, kitu cha kwanza cha kufanya kabla haujaanza kubadilisha utawala kwenye eneo ni kufuta uhalali wa ule utawala uliokuwepo mwanzo wa kumiliki na kutawala eneo hilo. Ili uweze kupambana na hizi roho, lazima ushughulike na uhalali wa kumiliki na kutawala eneo hilo, ili uweze kushindana na roho zinazotawala sehemu fulani. Lazima upambane au ufute uhalali, yani Keyword hapo ni uhalali. Hebu sema uhalali. Uhalali. Kwa sababu mambo ya rohoni yanaenda kihalali.